Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali. Leo ni Novemba 22 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, umeme vijijini, daraja Jangwani, mambo safi, ni baada ya Benki ya Dunia EU kutoa mabilioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtemvu ambwaga keti kamba wenyekiti da CCM taifa, yanusa rushwa yafuta uchaguzi Simiyu. Habari katika ukurasa wa 7. Bilioni 12 kuongeza ufanisi kiwanja cha ndege Moshi. Habari katika ukurasa wa 4. 28,000 waliokosa mikopo wajazwa fedha. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mmiliki Kambiaso wenzake watano kizimbani Kisutu. Habari katika ukurasa wa 7. Serikali yatoa agizo bei ya bando. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Sura mpya Jangwani kuwa hivi, shilingi bilioni 463 zatolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Jangwani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika elimu hatima waliokata rufaa bodi ya mikopo Jumamosi. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Rushwa CCM yatikisa uchaguzi wa ndani, baadhi ya matokeo yafutwa, sehemu nyingine wahairishwa. TAKUKURU ya waonya, yasema vijana wako kazini, tachukua hatua bila kuangalia nafasi ya mtu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika udanganyifu wa mitihani shule unavyofanyika. Habari inaendelea kwenye ukurasa 13. DDC wananchi katika vita vya ardhi Mbopo. Habari katika ukurasa wa 22 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kocha Maharami wenzake watano walivyotinga kortini. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Bashiru sasa anikwa Kigwangalla sema hana jimbo, ajipime, aachie ngazi, amtuhumu kuchonganisha mamlaka na wakulima. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika rushwa yatikisa uchaguzi CCM. Habari katika ukurasa wa 4. Bodi ya mikopo yaongeza bilioni 84 kwa wanafunzi. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Sabaya mambo bado magumu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Valencia atakuwa fiti dhidi ya Uholanzi. Habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yafuta uchaguzi wa madai ya rushwa, yadai baadhi ya wagombea mikoa jumuiya walitumia fedha wachaguliwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwanga waonekana marekebisho sheria kandamizi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wagonjwa walalamikia malipo kabla ya tiba Muhimbili. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha Simba kortini, tuhuma kukamatwa na dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo Dr. Bashiru azidi kumwagiwa upupu. Habari katika ukurasa wa 4. Mbaroni kwa madai kumwingizia chupa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mtuhumiwa mauaji azua kizaazaa kortini. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga yapania kuishusha Azam. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Sakata la Bashiru, jaji Warioba atie mguu, asema mbunge mteule wa rais si lazima awe mtetezi wa Ikulu. Ashangaa viongozi wanaomsema Dr. Bashiru kwa kutoa maoni yake. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Kocha Simba kambi Kortini kwa ngada, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape akomalia mabando internet, habari katika ukurasa wa 3. Kizimbani kwa kuna jinsi bintie, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika daraja Jangwani kujengwa mwakani, habari katika ukurasa wa 5. Jukwaa tuzo tatu za mlipa kodi mkubwa, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni mabehewa SGR uzuiwa Ujerumani, ni yale 30 vichwa viwili vilivyowahi kuripotiwa na Jamhuri sasa kupigwa mnada Jumaa hii. Chanzo ni ukaidi, uvunjaji mkataba kibabe, Tanzania kupoteza zaidi ya shilingi bilioni 23. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Alionyeshwa dawa ya upele atibiwa Dodoma, habari katika ukurasa wa 3. Mtifuano uchaguzi CCM Taifa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TCRA yashirikiana na RDIC kuwajengea uwezo wabunifu wa TEHAMA, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya kina Mdee Jessica dai TEHAMA si WhatsApp, habari katika ukurasa wa 17. Katika michezo, gazeti ya Jamhuri limeandika sayansi yaliteka kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM ya charuka, yatangaza kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkoani Simiyu, pia yasimamisha uchaguzi nafasi za UNEC Mbeya Magharibi Zanzibar. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Jangwani ya kisasa yaja, Benki ya Dunia yatoa fedha za ujenzi wa daraja kubwa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi aeleza faida uhusiano UAE Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Kigwangalla naye amvaa Dr. Bashiru, habari katika ukurasa wa 6. Mabilioni ya EU yatua REA, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia aipa taasisi milioni 70, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Baba adaiwa kusababisha kifo cha mtoto kwa kipigo, habari katika ukurasa wa 6. Kauli ya serikali kuhusu kubadili vifurushi simu, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi azungumza na balozi UAE. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi simamieni matumizi ya fedha za umma, habari katika ukurasa wa pili. CCM yafuta yasimamisha chaguzi, yawaonya wagombea wanaotumia majina ya wakubwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Profesa Mbarawa ataka wahandisi wajengewe uwezo, habari katika ukurasa wa 3. EAC inafanya juhudi kurejesha amani DRC Museveni, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi mjini Magharibi yanasa 183 kwa uhalifu, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, jitihada kuokoa bonde la Usangu Ruaha, Ihefu njia panda, mbinu chafu kupindisha mipaka ya GN 28 mwaka 2008 yaanza, ikiwa siku chache baada ya kuanza kutekelezwa kwa maelekezo ya makamu wa rais Dr. Mpango kuondoa vizuizi vyote vinavyozuia maji kutiririka kuelekea mto Ruaha. Wanufaika na uchepushaji maji wa Haha kutumia kisingizio cha eneo la wananchi, huku wakijua ni eneo oevu linalotumia maji mfano wa bahari ambapo mwananchi huwezi kuishi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika maagizo Dr. Mpango yaanza kutekelezwa, ukuta uliojengwa kuzuia maji kuingia Ruaha mkuu wabomolewa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kocha mpya Mreno Simba apewa mechi za mkakati, ishu ya Saido kutua iko hivi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili.
Mchezo unaofuata ni Jumatano, Mbeya City vs Simba Sports Club, mchezo utapigwa saa 10 kamili uwanja wa Sokoine Mbeya. Huko Liti kuna matokeo ya kushtua, makocha waahidi boli matata. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi nne za jasho Qatar, Ufaransa vs Australia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shilton Kambiaso mahakamani, tetesi za usajili, Singida wapigwa mshtuko. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia hadithi ya kichaa cha mapenzi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili imeandika ligi kuu bara leo Jumanne ni Dodoma vs Yanga Sports Club, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Liti Singida. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kocha Ivory Coast atajwa Simba Sports Club, huku wakivaa Dodoma leo. Panga la pita na sita Yanga Sports Club. Injinia Hersi aanika usajili mpya. Lakini pia gazeti hili limeandika Kali Ongana aingia anga za Nabi. Messi Ufaransa dimbani leo kombe la dunia. Nabi awapiga stop Aziz Ki Diarra Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele fulo mzuka kwa Dodoma Jiji, Kichuya na rudi Simba Sports Club. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za 8 za gazeti Sport Extra Jumanne leo. Lakini pia gazeti hili limeandika top 4 ligi kuu bara, Azam na alama 29 katika nafasi ya kwanza, Simba alama 27 katika nafasi ya pili, Yanga na alama 26 katika nafasi ya tatu, Mbeya City alama 18 katika nafasi ya nne msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Hivi ndivyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.